Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tuwe na tabia nzuri na watu, na miongoni mwa tabia nzuri na watu ni kuzungumza na watu kwa maneno mazuri. Qur'ani inasema hivyo, waqulu linnasi husna wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, ahsan, ihsan, waqulu linnasi husna ihsan inna shaytana yanzaghu bainahum, na waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waja wazungumze na waja wenzao, watu wazungumze na watu wenzi wao, wazungumze maneno mazuri, tabia nzuri ya Uislamu. Inna shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu daima na dawama shaitani yupo katika kazi ya kuwachochea watu, na hiyo ni balagha ya Qur'an. Hiyo ni balagha ya Qur'ani kwamba Allah Azza wa Jalla katumia katika aya hii sighatu al-mudhari'i, sighatu al-mudhari. Iangalie hii aya, inna shaytana yanzaghu, kwa maana kwamba hilo ni tukio, hicho ni kitendo cha shaitani cha kuendelea mara kwa mara, sio mara moja, sio mara mbili, sio kwamba amefanya tukio moja likaisha. Hapana, shaitani kila siku yupo katika kazi ya kuwachochea watu na kuharibia watu alaka zao, na kuharibia watu maelewano yao, na kuharibia watu masikizano yao. Na moja katika njia kubwa ya kuharibu uhusiano baina ya watu ni kupitia kwa maneno, na hiyo ndiyo njia ya shetani huitumia akaharibu alaka baina ya wawili wanaopendana, baina ya wawili wanaosuhubiana, baina ya wawili walio marafiki waliotoka nyuma miaka mingi kwa maelewano na kusikizana na kwa undugu, kwa ajili ya vineno fulani viwili au vitatu, uhusiano wao ukamalizika, ukakatika, kwisha. Vineno tu, vineno vimepita hapa na pale, vineno. Walikuwa ni masahibu wakubwa, ndugu, marafiki wakubwa waliosuhubiana, na tena ni marafiki wa kheri, sio marafiki wabaya, marafiki wa kheri. Lakini shetani akapita katikati, akawaletea vineno ambavyo vimeingia katika mioyo yao, mioyo yao ikagongana. Inna shaytana yanzaghu bainahum, inna shaytana kana lilinsani aduwan mubina.